Shika simu mkononi, zama mtandaoni, na data yako iweoni kwa ajili ya jambo fulani, na ukifika searches simulizi za mwana ukwaya, mengi utayakuta.
Kwa majina anaitwa Nasibu Selemani Mwanjalila. Kazi yangu ni mziki. Nimeanza mziki wangu mwaka 2001, lakini kuanza kusikika nimeanza kusikika tangu mwaka 2015. Kwa wimbo wangu mmoja ulikuwa unaitwa Wameanza Wanalia, na baadaye nimekuja na albamu ilikuwa inaitwa Mkataa Kwao Mtumwa Anarudi Nyumbani Mbeya. Hiyo ndiyo iliyonitambulisha sana, ambapo mpaka leo jamii inanifahamu maeneo mbalimbali. Na sasa nimekuja na nyimbo nyingine inasema Ahadonge Hagaya Uyenyaje Hubaluhu, ambayo inaimaanisha kwamba uwe makini huko uendako, dawa ya ukimwi bado hatujapata. Serikalini haipo, kwa machifu hakuna, popote kwa wasanii hakuna. Kwa hiyo watu wanaendelea kunifahamu kwa sababu naenda kwa viwango. Nashukuru sana mashabiki zangu.
Na tangu umeanza sanaa mbalimbali hizi, ni matunda gani ambayo binafsi wewe umeweza kuyapata?
Mafanikio ni mengi. Kwanza, cha kwanza kufahamiana na watu wengi sana kwa wakati mchache sana. Nimefahamiana na watu wengi na vile vile nimejaribu angalau nimegusia, nimesomesha watoto wangu shule, wanaendelea, wengine wako shule na wengine wameshaolewa. Kwa hiyo naendelea na nina nyumbani kwangu.
Hongera sana. Umejenga sehemu gani?
Mimi nimejengea Uyole, lakini ninapoishi naishi Ndaga, ambapo napo nimejenga. Kwa hiyo naishi kwangu, sijapanga baba.
Okay, umeonekana katika moja kati ya nyimbo zako ukizungumzia nyumbani Ndaga unarudi. Ilikuwa ni nyimbo tu au hasa ulikuwa unakusudia kurudi?
Hapana, haikuwa kusudi la kurudi, lakini kuna mambo niliyaona huko Dar es Salaam nikiwa nafanya kazi zangu za mziki, nikaona da, kuna watu wengi sana ni maarufu Dar es Salaam, lakini ukirudi makwao hakuna. Ukimwambia wewe mbona wa kabila fulani, anakuambia hapana, nilienda tu kule mimi kufanya kazi. Ndio hivyo, huwa wanakana kwao. Kwa hiyo jamaa mmoja nikamwambia, bwana wewe mkataa kwao ni mtumwa bwana, kwenu ni kwenu hata kama ni polini. Nilichukiwa, lakini nikaona baadaye ngoja nifanyie kazi hii.
Kulingana na wimbo huo huo, kuna mtu mmoja alikuwa akizungumza nafikiri katika mashabiki wako kwamba mkataa kwao ni mtumwa.
Yeah.
Inaonekana kama ilikuwa dongo vile kwa wasanii wenzio ambao mnafanya aina moja ya muziki.
Hapa. Ni kweli lakini sio kweli, kwa sababu waliokuwa wanazungumza walikuwa ni mashabiki. Tulikuwa Santoni huko enzi hizo pale Manzese. Kwa hiyo katika story zile ndio nikapata hiyo idea ya kutengeneza wimbo wa Mkataa Kwao Mtumwa. Lakini kiukweli wasanii wengi, wasanii na watu wafanya biashara kubwa, wasomi wengi huwa wanakataa makwao. Wanakataa makwao na kutaja maeneo mengine kwamba huko ndo kwao, lakini kihalisia zaidi kwao hata hawataji. Tuliona mtu mmoja alikuwa maarufu sana mimba na Diamond pale Dar es Salaam. Amekuja kuzikwa Mbalizi hapa. Watu tulijua sijui mtu wa wapi huko, lakini mwisho wa muziki amefariki. Tumekuja kumzika Mbalizi hapa.
Haya, katika sanaa ambazo unafanya wewe, ni aina gani ya wanamuziki gani sehemu ambao wewe mwenyewe unakubali unasema kwa kweli huyu anafanya kazi?
Kiukweli mimi nipenda sana Injili.
Nazungumzia achilia mbali muziki mwingine. Aina yako muziki wa asili kama wa kwako, maana mko wengi sasa, yupi hasa na unasema kwa kweli huyu anafanya kazi?
Muziki wa asili kama wa kwangu. Ambao nimejifunza kwao, nimejifunza kwa Awilo Masoksi, nimejifunza kwa Awilo Kidume cha Mbeya, lakini zaidi nimekaja kujifunza kwa mdogo wangu anaitwa Brown Isaya aka Wamwiduka. Huyo ndiye nimefanya naye kazi kiuhuru, hata tukikaa leo hivi tukasema tukafanya collab tunaenda sawa.
Haya, imeonekana katika wasanii ambao wanafanya kazi vizuri pia ni Wamwiduka, na ameonekana pia hata akifanya maonyesho makubwa ya kimataifa. Wewe umewahi kufanya maonyesho yote makubwa ya kimataifa?
Kitaifa nimefanya, kimataifa bado sijafanya, japokuwa kuna mafigisu za hapa na pale ndio zinasababisha iwe hivyo, lakini kwa hapa ndani nimeshiriki matamasha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Kizimkazi, nimeenda mara mbili. Nimeshiriki matamasha ya Bibi Titi, nimeshiriki matamasha ya hapa kija Mheshimiwa Rais, huwa wananiweka kipaumbele kwa ajili ya nyimbo ambazo naimba kwa ajili ya kuelimisha jamii ili angalau watu waelimike. Kwa hiyo kupitia hiyo huwa kwenye matamasha mbalimbali naitwa ya kiserikali yote.
Haya, ukiachilia mbali hiyo, wasanii wa nyanda za juu kusini, mnaonekana nyinyi ni simple tofauti na wasanii wengine ambao hata unapotaka kufanya naye interview wanalinga, anapanua mabega na nini. Kwa nini mmejikuta nyinyi hamuoni ubaya kuchanganyika na watu na kujichanganya kama hivi?
Ni kwa kuwa maisha ni watu. Alafu ukiweka mabega sana juu wakati hela yako unaipatia kwa watu, kuna wakati mwingine unaweza ukajishusha, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukapanda. Lakini kama huna support yoyote alafu bado ukapanda mabega juu, huna hela. Maisha ya saizi ni hela. Tafuta hela, Ndo mambo mengine yataenda, yatakufanya yenyewe yatakuwa kwenye line uwe busy. Yaani uwe busy ndio hiyo yatakupunguza kuonana na watu ovyo ovyo maeneo fulani fulani, watakuhitaji utaenda kwa wakati sehemu fulani sehemu fulani, lakini ile kwamba huna hela lakini bado unajifanya uko juu afu na kufa na njaa ndani, haiwezekani.
Haya, umesema umeanza mwaka elfu mbili na ngapi?
2001.
2001 mpaka sasa, nini siri ya kudumu mpaka leo hii unafanya kazi hizi?
Mashabiki zangu huwa ndo wanaonifanya mpaka saizi niwe hapa. Hasa nawashukuru sana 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 wafanyabiashara wakubwa mkoa wa Mbeya, akiwepo Lafa Group, akiwepo Leonard Lingo Mwezimpya, uyole hapa wanamuita Mwezimpya, ambaye ni mfanyabiashara mkubwa. Yupo mfanyabiashara mmoja yuko Kariakoo ambaye naye amewekeza nguvu yake nyingi kwangu. Silverstone, yupo Adam Zela, wapo wafanyabiashara wa Tunduma, yupo mheshimiwa mmoja yuko pale Ndaga anaitwa Paulosi, yupo hapa mwingine anaitwa Ndele Mwaselela. Kwa hiyo ni watu ambao kidogo wanaendelea kunipa moyo ili niendelee kufanya kazi zangu zivyo vile vile, yani zisishuke viwango, niende na watu jinsi wanavyotaka, niende na nyimbo za jamii. Ndio maana siimbi mapenzi.
Tangu umeanza sanaa mwaka 2001, una jumla ya nyimbo ngapi ambazo tayari umeshaimba?
Mpaka sasa kwa ujumla wa nyimbo zote nina nyimbo 83, lakini nyimbo hiti ni nyimbo 21.
Naam. Una wimbo gani hasa ambao mwenyewe ukikaa ukitulia unasema hapa niliandika jiwe?
Ni wimbo wa Mkataa Kwao Mtumwa, ni nyimbo ya Mama ni Mama, ni nyimbo ya Ndolele, nyimbo moja inaitwa Tanzania, Tanzania, sisi wa Tanzania tunapenda vya kwetu, lakini nyimbo ambayo imekuja kufanya hitimisho kwa sasa kwa hapa Mbeya inaitwa Uyenyaje Huvaluo Ahadonge Hagaya, ndio habari ya mjini sasa.
Hiyo ndio yenyewe hasa.
Yaani hiyo ndio yenya.
Hebu piga kidogo, piga kidogo.
Uyenyaje huvalugo adonge hagaya we, uyenyaje huvalugo adonge hagaya we, adonge hagaya, adonge hagaya te, wamwashinga namo we, mbala walioto namo, wawa mwiduka namo we, walsisi namo, mbungo wewe, mbungo wewe, ukileposhi mbungo wewe. Adonge hagaya. Uyenyaje bubalugo adonge hagaya. Uyenyaje bubalugo adonge hagaya. Uyenyaje bubalugo adonge hagaya. Adonge hagaya we, adonge hagaya te. Adonge hagaya te, adonge hagaya te.
Asante sana.
Yeah.
Naona sauti ipo.
Sauti ipo.
Nini siri ya kutunza sauti yako? Unatumia labda chakula gani kuweka sauti vizuri?
Nakula vyakula vya asili alafu vile vile sio mlevi.
Okay. Haya, ukiachilia mbali haya, umeimba nyimbo hizi. Hebu tupate ladha kidogo ya Mkataa Kwao ni Mtumwa.
Yeah. Mkataa kwao ni mtumwa, narudi nyumbani Mbeya. Mkataa kwao ni mtumwa, narudi nyumbani Mbeya. Wana Mbeya oye, wana Mbeya oye, unchanga unanemba, unchanga unanemba we. Mkataa kwao ni mtumwa, narudi nyumbani Mbeya. Mkataa kwao ni mtumwa, narudi nyumbani Mbeya. Wa Mbeya oye, na Mbeya oye. Mkataa kwao ni mtumwa, narudi nyumbani Mbeya. Wa Mbeya oye, na Mbeya oye.
Unjanga unanemba, manake nini hili neno?
Unchanga unanemba, unanisema kwenye vikundi, lakini hata ukisema kwamba ujamaa anajipendekeza kurudi rudi nyumbani sijui nini, we acha sema tu, lakini mimi nyumbani lazima nirudi.
Lazima urudi.
Yeah, nyumbani nyumbani.
Haya, kuna wimbo mmoja ambao uliimba ukiwa umeshirikiana na Sister Das kama sikosei,
Yeah.
akizungumziwa bwana mmoja ambaye amefariki na mkawa mmepiga pale kwenye kaburi lake.
Yeah.
Ile ilikuwa ni kaburi lake yule bwana halisi au mliigizia?
Pale tuliigizia, lakini ni kaburi la familia ya kina Sister Dasi.
Aha.
Yeah.
Yule ambaye alikuwa ameimbwa pale alikuwa ni mtu wa kubuni au alikuwa ni mtu halisi jamaa yenu?
Alikuwa ni jamaa yetu, ni mtu halisi.
Naomba hebu nitupe historia yake kidogo kwa ufupi.
Historia yake kiufupi ni kwamba naye alikuwa msanii, Lakini wakati anatoa Sister Dasi ngoma moja akawa amefariki hata kabla hajaisikia. Kwa hiyo akawa amezikwa pale, alikuwa ni ndugu yake, ndio ikawa hivyo. Alikuwa anasema wanalolela wagago huogopa. Nani amekusindikiza ulisema unaogopa? Leo unaingia kaburini peke yako. Umeenda peke yako, ama hakika kifo ni fumbo.
Twende kidogo mistari.
Wanalolela we, wanalolela we, wanalolela we, wanalolela we, wajilu wogopa, we nalolela we, wajilu wogopa, wanalolela we, wimwene wimwene, wimwene wimwene, wimwene wimwene, wimwene wimwene.
Wanalolela we, wanalolela we, wanalolela we, wanalolela we, akakuogopa, wanalolela we, akakuogopa, wanalolela we.
Wakakuogopa wenwalolela we, wakakuogopa wenwalolela we. Ulisema unaogopa na nikakusindikiza, ulisema unaogopa na nikakusindikiza. Mai we wenwalolela mama, watu unaowapenda umewaacha, ndugu zako umewaacha, mama peke yako umeenda mwe peke yako.
Vala umwene, vala we mwene, vala umwene, vala umwene, vala umwene, vala umwene, vala umwene, chila umwene.
Safi kabisa. Mashabiki zako wanapenda wimbo gani hasa wakati unapokuwa unaburudisha? Wanatamani urudie urudie urudie.
Ni mkataa kwao mtumwa.
Kataa kwao ni mtumwa.
Yeah.
Okay. Hebu tupate ule wimbo mwingine ambao ni katika hizi ambazo zina hiti kwa upande wako.
Okay, kuna nyimbo inaitwa Ndolele Mwana. Ndolele mwana ndolele, ndolele we, ndolele we. Ye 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 ye. Umai yali wilongo, umai achile lioli. Ndolele we, ndolele, ndolele kaya ndolele we. Kana yenu wa ndolele we. Unanemba talitendi. Uvikoba talitendi, ukana yenu wandolelewe ndolele.
Lelewe ndolele, ndolelewe ndolelewe, yeah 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 yeah. Yeah, iwanzumai. Ani ya iwanzumai.
Manake nini ndolelewe?
Ndolele ni kwamba tulikuwa wote kwenye raha, leo napata shida unaniacha. Kwa nini unaniacha? Kama vikoba tulicheza wote, kama kwenye vikundi mbalimbali tuko wote, misibani tuko wote. Kwa nini mwenzako nimepata shida leo uonekani? Tusindikizane hata kwenye shida, twende pamoja.
Tunakimbiana wakati wa raha.
Wakati wa raha tuko pamoja, wakati wa shida tunatorokana.
Wakati wa shida Aya, hebu kuna kitu gani ambacho ungependa kuambia wasanii wenzio ambao wanafanya kazi shughuli kama hizi na wasanii wa fani nyingine kwa ujumla wake? Kuna nasaha gani ungependa kuwapa?
Mimi napenda kuwapa na saa moja tu kwamba tuheshimu watu, maana watu ndo mitaji yetu. Yaani bila wao hatujawa, yani hakuna star bila shabiki. Na mashabiki ukiwadharau wao, ukikudharau wewe hamna kitu. Kwa hiyo tuheshimu mashabiki zetu, tuwape support wanapotuhitaji, tuzungumze nao kwa lugha nzuri. Hata kama mtu umeshindana naye bei, wewe mwambie kwa lugha nzuri tu, fanya naye kazi, kwa sababu watu ndo kila kitu.
Naam, kuna moja kati ya matishio ya wasanii kuweza kuendelea katika shughuli zao ni swala zima la kujihusisha na zinaa. Wasanii wengi wampotelea, ukiwauliza utasikia bwana mwanamke fulani ndio alikuwa chanzo na nini.
Vipi kuhusiana na hiyo kwa upande wako na umaarufu wako, wanakufuata au hali imekuwaje?
Ni kwamba kwanza kwa umri wangu ni mtu mzima, alafu vile vile ile inanifanya kidogo niwe na mageti, hata kama wangefuata, lakini niko wazi sana kwamba mimi ni mtu ninamiliki ndoa, nimefunga ndoa yangu mwaka 2000 mpaka leo niko nayo, kwa hiyo nina watoto, kwa sasa nina wajukuu wengine hivyo. Kwa hiyo hiyo kidogo imenipa heshima kwamba niendelee kukaa kwenye mstari kupitia hawa watoto ambao niko nao, kwa sababu ni wakubwa. Kwa hiyo kuna maeneo fulani hata nikiingia yani mwenyewe najiwekea mageti. Kwa hiyo hiyo tu kidogo imenipa angalau ahueni kwamba ninusurike kwenye hayo.
Unatamani kufika wapi
Natamani kufika mbali, lakini mpaka hapa sasa na yani supporter kidogo haijawa sawa sawa ya kunifikisha mbali. Watu wanatutumia, lakini wakishaona shida yake imeisha, basi anakuacha hapo hapo. Mwanzoni mnakubaliana vizuri, lakini mwishoni ndio hivyo tena.
katika maisha yako? Ungependa kumshukuru nani ambaye kwa hakika ukiachilia mbali wazazi, yani huyu angalau amekuwa akikushika mkono kwenye jua, kwenye mvua?
Ni wananchi wa mkoa wa Mbeya, hasa kijijini ninakotoka ambako ni Ndaga. Yaani wale iwe jua iwe mvua, nina tatizo, nina nini, kwa vyovyote nina hela, sina hata mia, utaona lundo la watu. Mfano mdogo tu, nilifiwa na mtoto wangu mdogo mwezi wa pili mwaka jana, lakini wakati anafariki mtoto wangu nimetoka kumuuguza kwa muda mrefu, wale watu walinichangia shilingi 2,800,000 nimalize lile swala. Kwa ule mmoja wao unanifanya mimi siwadharau watu, niendelee kuwaheshimu mwanzo mwisho, hasa wale wanandaga na kata ya Ndato kiujumla na mkoa wa Mbeya, akiwemo Ndele Mwaselela, Mheshimiwa Tulia pamoja na Mheshimiwa Paulosi. Hawa watu kidogo wamekuwa ndo yani nguvu yangu, najivunia kwamba hata nikilia leo hii, hata muda huu nikipiga simu kwa kina hawa tunaita mbunge wa Mbeya vijijini huyu na tunamuita Njenza, Oren Njenza, yani hata ningenyenyua simu dakika hizi hapa, yuko faster, awe Ndele Mwaselela yuko chapchapu, awe Tulia, awe Paulosi, ni watu ambao wako faster sana upande wangu.
Sawa, nikiliangalia cover la simu yako inaonekana ni Mwananchi.
Ni mwananchi mimi.
Hebu imba kidogo wimbo wa Mwananchi kidogo kwa papo kwa papo, maana nyinyi wasanii huwa mna mambo yenu ya fasta fasta.
Kwa papo kwa papo. Ekome yanga, ekome yanga sodamu wewe wewe we ekome yanga, ekome yanga sodamu wewe wewe we ekome yanga we, ekome yanga we sodamu.
Asante sana.
Asante sana.
Mwisho kabisa, una wito gani kwa serikali na jamii kwa ujumla ambayo inakutazama hivi sasa?
Kwa serikali naomba tu wawajali wasanii, hasa ni nyimbo za asili, kwa sababu nyimbo za asili zimekuwa zinatumika sana kwa wageni wanapokuja wageni kutoka nje ya nchi, ndani ya nchi, wageni wa serikali zinatumika, lakini kuwawezesha hawa wa nyimbo za asili imekuwa ni shida. Wakijitokeza Bongo Flava, miziki mingine wanasapoti, lakini tukitokezea sisi wa nyimbo za asili, yani tunatumiwa tu pale wanapokuwa wamekuja wageni, tukafanya kazi, tumemaliza, basi wamekupa posho yako, imeisha hiyo. Wala yani hawafikirii kwamba hawa watu hebu tuwasogeze ili ngoma zetu za asili zisife.
Naam, mwisho kabisa, mwisho kabla, so mwisho kwa umuhimu, neno lolote lile ambalo ungependa kuwaambia wanaokutazama.
Yeah. Napenda kuambia kwamba waendelee kunisapoti mtandaoni, waendelee kuniunga mkono kwa jina langu la mtandao, natumia hilo hilo jina la Nasibu Selemani Mwanjalila. Yaani ukiandika tu Nasibu Selemani Mwanjalila au Nasibu Mwanjalila unanipata, iwe Instagram, Facebook, WhatsApp, sijui yani tunaita Twitter, tunaita YouTube, kote nina akaunti zangu natumia jina moja Nasibu Mwanjalila. Namba yangu ya simu ni 0767 44 37 33. Namba yangu ya simu narudia tena ni 0767 44 37 33. Hiyo ndo namba yangu ya simu yangu ya mkononi ambayo ina cover lake la Mwananchi. Yeah.
Narudi nyumbani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania, nchi ya amani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania, nchi ya amani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania. Tanzania oye, Tanzania oye, Tanzania oye, Tanzania oye, Tanzania oye, Tanzania oye,